Katika mwaka huu Chama cha Mapinduzi na hasa kata ya Visiga tumejipanga na tunatamani CCM oye! Tumejipanga na tunatamani viongozi mlio chini yetu, nanyi mindset zenu, mitazamo yenu iwe katika kujipanga na kujiandaa na uchaguzi. Ili tushinde, vipo vitu tunatakiwa tufanye. Kwanza, linapofika daftari la kupiga kura la wakazi, ni jukumu letu kuhamasisha, kuhakikisha wana CCM na wote wenye mapenzi mema na chama chetu wamejiandikisha, wale ambao sifa na vigezo vya kujiandikisha wanavyo. CCM oye! Lakini cha pili, tunapofika siku ya uchaguzi, kuhakikisha wale watu wote wanaenda kupiga kura kukichagua Chama cha Mapinduzi. Lakini cha tatu, tunapokuwa kwenye michakato yetu ya kutafuta makandideti, isiwe sehemu ya mpasuko wa chama chetu. CCM oye! CCM oye! Lakini kikubwa leo hapa Mheshimiwa Diwani na wenyeviti wa mitaa wamesema maneno mengi mazuri na makubwa. Tafsiri yake inatufanya wana CCM tutambe. Kweli si kweli? Tukisemee chama chetu, tumsemee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa. Leo kata ya Visiga, mtaa wa Zegereni, mtaa wa Madafu kupata barabara ya lami yenye taa. Miaka 20 iliyopita kulikuwa na Simba Kidawa. Ni sio jambo dogo. CCM oye! Naingia madarakani mna shule 4, mnatoka madarakani mna shule 6. Sio jambo dogo. Mnaingia madarakani mna 25% ya usambazaji wa maji, mnatoka madarakani na 92%. Sio jambo dogo. CCM oye! Nimemsikiza mwenyekiti wa Kichangani anasema hakuna shida ya umeme mtaa wa Kichangani. Wananchi wote, kila mtu amefikishiwa umeme katika eneo lake, ni kiasi cha kutoa kwenye nguzo kufika chini. CCM oye! Lakini miaka 5 iliyopita tulipita, ilikuwa ugomvi, kwa nini hakuna umeme Kichangani? Kwa nini hamna umeme Ungindoni? Kwa nini Kidugalo hakuna umeme? Lakini sasa hatuzungumzii hayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ombi langu na rai yangu, wana CCM tuvimbe, tukakisemee Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimefanya makubwa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nani kama Samia? Nani kama Sylvester Koka? Nani kama Mbegu Kambi Legeza? Nani kama wenye viti wa serikali ya mitaa?
Hakuna kabisa.
Wenye viti wa serikali ya mitaa leo tarehe 30, utaratibu unasema ni siku ya mwisho ya wenye viti kuwa ofisini, lakini naamini sio siku ya mwisho kukifanyia mema au kukitendea kazi Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Niwakumbushe, miaka 5 iliyopita tulijadili fomu zenu katika ofisi ya CCM ya kata kwenye vumbi. Tulijadili fomu zenu kwenye maeneo ambayo hayakuwezekwa, lakini kwa michango yenu, kwa muunganiko wa chama chetu, na nyinyi mmesahau, mmetuchangia kujenga ofisi ya CCM ya kata yenye vyumba 13. CCM oye! Wenye viti oye! Pale palipobaki sitegemei kama hamtaki kumalizia. CCM oye! Naamini kwa sababu nimewaangalia kwa mazungumzo, wengi mnatamani kuendelea na nafasi hizo mbele ya safari. Chama kikiwapa fursa tutawakaribisha tena. CCM oye! Lakini na wana CCM kama wanatamani kuendelea vile, CCM oye! Na nyinyi CCM oye! Na uongozi wenu wa kata unatamani kumalizia jengo, CCM oye! Hapo vipi? Tumejenga jengo lile kwa kushirikiana na nguvu zenu zilikuwepo. Pia Mheshimiwa Diwani tumshukuru, na yeye ametia nguvu zake, na wana CCM wengine mmetia nguvu zenu. Hongereni sana. Leo tunavimba Visiga, nafikiri ndio kata pekee ya Kibaha mjini, naweza nikasema hivyo, yenye jengo kubwa. Lazima raha ujipe mwenyewe, kweli si kweli? Ya pili ya Msangani nao wamepata juzi. CCM oye!
Niwashukuru viongozi wangu wa serikali, lakini mtazamo wetu kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi, tujipange, tujue tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. CCM oye! Sasa niwape kongole, msiwe na hofu kama umefanya vizuri na wana CCM wameona, hawana sababu ya kuhangaika. Kweli si kweli? Na mwenye macho haambiwi. Niwashukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Diwani, nitumie fursa hii kushukuru taasisi ambazo zimesaidia katika kata yetu. Niwashukuru sana kwa kupata zahanati pale Miwaleni. Hongera sana Shehe. Nikushukuru sana na taasisi yako kwa kutujengea visima katika shule zetu. Lakini usiishie hapo, tunapokuwa bado tuna maombi na mahitaji, msituchoke. CCM oye! Sisi ni wenzenu na tunatamani kata ya Visiga iendelee kuwa mbele. Kweli si kweli? CCM oye!
Tukasema leo tukutane na kamati mbalimbali kwa lengo hilo. Leo rasmi tunamaliza pamoja na wa viongozi hao. Sasa saa yoyote, muda wote tutaitana kwa ajili ya kutengeneza mustakabali wa chama chetu. Lakini eneo la kwanza tutakaloanza nalo ni kuhamasisha wanachama wetu wakajiandikishe muda utakapofika. Lakini pia kupitia hadhara hii, na tayari nilishaongea na makatibu wa matawi, leo tumekusanya madaftari yote ya wanachama kupisha mchakato. Hayo yote na mengineo mengi, tunategemea sana busara zenu wazee. CCM oye!
Tunavyozungumza zibaki balozi mbili tu ambazo nazo utaratibu tayari unaendelea. CCM oye! CCM oye! Lakini katika sekta ya michezo tumeweza kuishi na wanamichezo vizuri, hususani vijana. Mwenyekiti wa vijana upo hapa, wewe naye ni shahidi. Tumechonga uwanja mkubwa na wa kisasa, unawezekana ukashika nafasi ya pili katika kata yetu ya Visiga ukiondoa uwanja wa shule ya msingi Visiga. Tumeweka magoli ya bomba na tumekuwa tukianzisha mashindano yanayoitwa Likunja Cup kila mwaka, na hivi tunavyozungumza maandalizi yako tayari. Tumegawa jezi kwa timu zote zilizoshiriki hata kama zikiwa 10, na ndio maana ukipita Visiga inawezekana kama unaenda katika uwanja wote wa mpira, basi ukiona wanacheza mpira vijana huwezi kukosa jezi iliyoandikwa Likunja Cup. Walikuwa wanazitoa kule katika mashindano yetu, na tulikuwa tukigawa pia mipira mpaka hivi tunavyoondoka. Inawezekana yale ambayo wanazegereni sisi CCM tuliowaahidi tumeyatimiza, tumefanya, alafu tumefanya na tena. Ndugu mwenyekiti, nami nirejee ziara yako. Ulipokuja katika ziara yako, moja ya swali kubwa ambalo liliulizwa katika kikao cha ndani, tunakwenda kuwaaga wana CCM wa Zegereni, wakituuliza yale tuliyoyaahidi mmeyatekeleza? Nami sikukujibu katika kile kikao, nilikwenda kukujibu katika mkutano wa wananchi. Kufika pale nikakwambia hawa watu tulichokiahidi tumetekeleza, tukatekeleza, tukatekeleza na tena. Zegereni oye! Visiga oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, yaliyofanyika Zegereni katika miaka mitano ni mengi. Wewe mwenyewe ni shahidi. Sisi tulikuja na slogan nyingi sana kule Zegereni. Kama Zegereni ni moja, tukiamini wakati huo tulikuwa tunatafuta umoja, upendo na mshikamano. Lakini tulikuja na slogan ya aishi mpaka iishe, tukiamini kwamba tunafanya kazi za CCM mpaka tone la mwisho. Mwisho wakati naondoka niliwaambia muda wa kazi sasa umekwisha, tunatakiwa twende tukakisemee chama, twende tukawaambie wapinzani kwamba tumeshafanya kazi, tunataka dola kwa mara nyingine. Na ndio maana sisi Zegereni tukatoka na kauli mbiu yetu ya CCM ipo kazini, wewe uogopi. Nikuahidi yako mambo ambayo tuliambiwa tukayafanye kule. Pengineyo mgeni rasmi katika ile ziara baba yangu Msasu alisema hata zile t-shirt tulizoziandika hivyo, alinishauri niwape wajumbe wa halmashauri kuu wote. Tunavyozungumza mpaka mimi na wewe sasa hivi, t-shirt zile kwa wajumbe wa halmashauri kuu 40 zimeshafika na zina slogan ya hilo neno la kwamba CCM ipo kazini, wewe uogopi.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliotujalia hadi leo tunakutana kwenye kikao hichi. Sijui mimi sisemi cha kuagana, kikao maalum kuagana akhera. Lakini awali ya yote yote kuna mengi lazima niende kidogo kidogo. Kianza kwenye upande wa huduma za kijamii.
Visiga B, wananchi wa Visiga B ni mashahidi, hatuna shida ya maji, ni kutoka kwenye chanzo kwenda kwake mtu. Ni juhudi za serikali ya mtaa, kata na Chama cha Mapinduzi kata ya Visiga, CCM oye! Ukienda upande wa umeme, mpaka tumetoa nguzo 30 kuwapelekea jirani zetu Zegereni, kwa sababu kazi imefanyaje? Imefanyika. Bado kutoa mtu kwenye laini kupeleka kwake. Chama cha Mapinduzi hakifanyi kumpelekea mtu, anapeleka mwenyewe, ili mradi huduma imefika. CCM oye! Upande wa barabara tayari karabati zimeshashushwa na barabara nyingi tumeziibua, zinaendelea kutengenezwa. Upande wa ofisi, tunaingia madarakani 2019, tulikuwa hatuna ofisi, tulipanga kwenye jengo la walemavu. Kwa juhudi na bidii ya uongozi wa serikali ya mtaa, mwenyekiti na wajumbe wake na kata, chama na kata, serikali, tumeweza kupata kiwanja, tumeweza kusimamisha jengo na jengo linatumika, na sasa hivi tuko kwenye mpango wa choo. Sio kuchimba choo kishajengwa shimo na kishajengwa kibanda, bado sinki na bomba, choo kitumike. Sasa waliobakia waendelee. CCM oye!
Hiyo kazi ya mtendaji hiyo.
Kazi ya mtendaji, ya watendaji, sio mmoja, tulianza wengi. Bwana Kizigo alikuwepo, Salome Ilomo alikuwepo, sasa hivi tuko na afisa kilimo, kaimu mtendaji Visiga B, shehe wangu hapa Mrimia. Inshallah kwa uwezo wa Mungu kilichobakia anaweza akamaliza. Nisimalize muda mwingi, mambo yako mengi, nikiyasema hayatoshi. Washahidi.
Tuko kazini, viongozi wa kata wako kazini. Asante sana, napenda kuwashukuru meza kuu yote kwa ujumla na wanachama wote na viongozi wote kwa ujumla. Niliosimama hapa naitwa Graciana Kasimili Komba, kunyumba kule kule. Nilivyoanza kuingia mwaka 2019 katika mtaa wetu, tuna changamoto nyingi, lakini baadhi kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuzitatua, aidha kwa kuanza au zingine kumaliza kabisa. Kwa mfano, tulivyoanza ofisi yetu ilikuwa ina changamoto nyingi za kwenda stationari, kwenda kutoa kopi, kwenda kuprint kunani barua zetu, lakini tulivyoingia tu tukapewa kompyuta mbili na wadau na printer moja, tukawekewa tiles kwenye ofisi ya mtendaji, kuna feni, ukiingia mle unajisikia raha kama usitaki kurudi nyumbani. Alafu baada ya hapo tukaangalia changamoto za wananchi ambao wanaishi katika eneo langu lingine la Saini. Eneo la Saini watoto walikuwa wanatembea kilomita 7 kufuata shule, lakini tulijitahidi kwenda kuomba kwa mdau akatupa eka 4. Shule sasa hivi tarehe 1 anavyoongea wanafunzi wanaanza kuingia kule mpaka darasa la 3 wataanza kusoma kule. Baada ya hapo tukasema haitoshi, mtaa wetu hauna zahanati. Tumefanikiwa kupata eneo la zahanati, na yote hayo ni kwa ajili ya kumtanguliza Mungu mbele, ili wadau wetu pale tunapokwenda kuomba basi wao wanatufikiria. Wametupa eneo lipo pale huko mbele, basi kutajengwa zahanati ya Visiga Kati. Baada ya hapo tukasema haitoshi, tuhangaike tupate eneo la shule ya sekondari, tuwe na sekondari yetu. Tumeenda kwa mdau, tumeenda kwa familia, tuliweka gari mafuta tukawafuata Dar es Salaam kwenda kuongea nao. Majibu yamekuja sio mabaya, ni mazuri. Wametupa imani kwamba watatugaia eka 5, lakini wana taratibu za kumaliza mirasi. Mara tu kesi itakapoisha, basi tunakwenda kupewa eneo hilo la zahanati. Tukawagusa vijana. Vijana tuna timu kama 3 za mpira katika Visiga Kati, lakini tumewapa mipira na wao angalau wajisikie kwamba wana ofisi yao ya serikali ya mtaa imewajali. Na sio hivyo tu, wakanililia wanataka ajira. Nilienda kiwandani kwenda kuongea na HR, mpaka sasa hivi vijana wakienda kula wakisema tunatoka Visiga Kati wanapata ajira bila masharti mengine yote magumu ambayo yanashindwa labda wao wenyewe wakifika kule washindwe kufanya kazi. Ni mengi tumeyafanya, hasa.